Yes, ebane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa King Villa TV, mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe, mpenzi mtazamaji wa Kilimanjaro TV. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Kwa siku ya leo nimejitokeza sehemu fulani hivi ambapo nimekutana na baadhi ya wasanii kutoka timu nzima ya Grand Music, lakini pia wana mdada fulani hivi ambaye anaonekana kitofauti zaidi. So, nimeona nipige nao mastori mawili matatu tu kuhusiana na issue ambazo zilizopo mpaka sasa, maana ndio mara kwanza kabisa natokea sehemu ambayo kuna kitu fulani hivi ambacho ni amazing kabisa. Mambo vipi?
Poa poa bro.
Kama kaa.
Ndio.
Kwa majina unaitwa KD Mnyama, mmoja kati ya wasanii fulani hivi ambao wanafanya poa kwa upande wa timu nzima ya Grand Music. Kwa siku ya leo nimewakuta hapa, lakini sijajua shughuli ambayo mmelenga ili mtokee hapa na sehemu kama na hizi kwa muonekano huu. Labda ni kipi ambacho sikifahamu kutoka kwako?
Yeah, nafikiri mvalio huu tu ni majibu tosha.
Ni majibu tosha?
Ukija kuangalia kwa upande wa mwanamke pale ni jibu tosha.
Ni majibu tosha. Ni majibu tosha labda kwa upande gani?
Yeah.
Maana ukiniambia ni majibu tosha nitakuwa sielewi mazingira. Namuona mdada wetu pale ni kama ametokea kivingine. Kwa upande wako kama wewe, labda kipi ambacho unacho kabisa cha kutuambia kuhusiana na shughuli ya leo ambayo mlikuwa mnaifanya?
Yeah, shughuli ya leo si hapa tupo kwenye sherehe fulani hivi ambao dada yetu hapa ya anaolewa. Ni mtu ambaye anaolewa.
Anaolewa.
Sasa tumekuja tu kusindikiza. Tumekuja tu kusindikiza, hatuna issue yoyote ile.
Yes, ebane mpenzi mtazamaji wa King Villa TV, Alobo TV, lakini pia Kilimanjaro TV. Kitu ambacho nitakukumbusha tu ni kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati kwa muungano wa TV. Lakini pia nipo na Nyago Man, Bebero Kenge, CEO wa Kiruibi Social na Grand Music kwa ujumla. Nyago, mambo vipi?
Shwari bro.
Uko poa?
Niko poa.
Yes, kidogo kwa upande wako, maana KD Mnyama ameshajieleza vya kutosha kuhusiana na kile ambacho anakijua. Wewe kwa upande wako labda kipi ambacho kinaweza kikawa kimekuleta hapa kwa siku ya leo?
Kikubwa kwanza hapa mimi namshukuru Mungu kwa sababu gani tumependeza, tumewaka. Na kingine kikubwa ni kwamba mashabiki zetu wajiandae, maana kuna kazi inakuja. Niliwaambia kama Kirui Grand Music tunakuja kitofauti sana. Kwa hiyo kama wakiona hivi nafikiri kama alivyoongea KD kwamba kuna kitu kinakuja na vitu vyenyewe vinajionyesha. Na maana kuna kitu tumeandalia kinakuja. Lakini tukisema hapa kwenye shughuli nzima nadhani tumependeza tu. Watu tumependeza, yes.
Umependeza. Yes, lakini pia tofauti na kupendeza, tofauti labda na kutuambia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, kitu ambacho ningetamani kukifahamu sasa kwa undani, maana kuna matukio yanakuwa yapo tofauti ukizingatia umeshafungua Bebo Salon, umefungua Bebo Outfit, lakini pia kipi ambacho kinaweza kikawa kama kipo njiani kabisa kinakuja, wimbo au nini?
Yes, nikisema kwamba ni wimbo nitakuwa nakosea na nikisema sio wimbo nitakuwa nimekosea. Lakini nataka tu niwaache tu wajipe majibu na maswali wajijibu wenyewe, kila kitu wajifanye wenyewe, lakini kikubwa tu Grand Music inakuja.
Inakuja kivingine kabisa.
Yes.
Lakini kwenye kutofautisha mambo sasa, nimekuona umekuja na wanawake ambao ni wake zako wote wawili, Shani Bebe Star, lakini pia kuna Mama Junior. Kwa wanahusika kwa kiasi kikubwa labda kwa hichi kitu ambacho kinakuja au vipi?
Ya wanahusika tena kwa kiasi kikubwa kwa sababu gani? Kila Kirui nzima iko hapo. Na tukio nzima ni ya Grand Music. Nikisema Grand Music inakuja ina maana kuna kitu tumekiandaa cha familia kinakuja. Na kama unavyoona tumegharamia shela, tumegharamia watu kupendeza. Ina maana kuna kitu kikubwa kinakuja. Kikubwa tu Grand Music inakuja, wasubirie mashabiki zetu.
Yes, kitu ambacho ningetamani kukifahamu tu kiundani kutoka hapo ni kwamba KD Mnyama amesema kwamba mdada wetu hapa ni kama ameolewa. Ukizingatia amesema ni mdada wake yule. Wewe kwa upande wako labda huyu mdada ni nani kwako kwanza?
Hata mimi mwenyewe ni dada yangu, maana ni dada yetu wa Kirubi Soshi. Kwa watu tu wajiandae, dada yetu kaolewa, kitu kinakuja. Yes.
Kwa baada ya dada kuolewa kuna shughuli fulani hivi ambayo mmeingiza moja kwa moja kabisa ambayo mnatarajia kupatia mashabiki wa Grand Music kwa ujumla au vipi?
Yeah. Yes, kwa mashabiki zetu tu kikubwa tu wajiandae.
Wajiandae.
Yeah.
Yes, mpenzi mtazamaji wa King Villa TV, mimi naitwa Gachens Kivuruge. Tunapiga mastori mawili matatu kabisa na Nyago Man, Bebero Kenge, KD Mnyama, lakini pia kuna Young Rula na watu wawili ambao ni tofauti sana kwa siku ya leo. Yes, subscribe, like na kucomment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Acha nimuulize mdada fulani hivi ambaye anapatikana mbele yetu hapa. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Kwa kuwa ndio mara kwanza kabisa unaonekana kwenye ma TV yetu haya, kidogo ningetamani kwanza ujitambulishe kwa majina.
Mi kwa majina naitwa Zubi, japo nimekuwa mgeni sana kwenye media kama hivi, lakini
Tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa kwamba umekuwa mgeni kwenye kujumlisha mamedia, sio kwenye mamedia, maana utakuwa umeshafanya baadhi ya interview.
Ndiyo nimeshafanya baadhi ya interview, lakini kwa kujumlisha hapana, ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa upande wako wewe kama wewe sasa unaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye anaolewa. Unaolewa kweli au ni kitu fulani hivi ambacho kipo nyuma ya pazia?
Siwezi nikaongea chochote, sawa. Unajua kusema waga ni kusema, lakini mi naonaga vizuri bora ni kuona.
Kwa anayeniona hivi atapata majibu baada ya. Kwa hata nikisema mimi sometimes unaweza isilete maana, lakini ikapendeza sana akiona peke yake. Kwa kama ni harusi yangu nini na mume wangu kama mnavyomuona hapa karibuni tu wataona.
Yes. Wataona kitu ambacho kinakuja. Yes, labda kwa kujumlisha tu wewe na mume wako hapa. Of course tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa mmefunga ndoa, maana mimi sina taarifa yoyote kuhusiana na hiyo shughuli. Kipi ambacho labda kinaweza kikawa kimekuvutia kwenye kukutana na Blaza hapa kwanza?
Amna. Naweza nikasema ni maelewano.
Ni maelewano.
Unajua ni maelewano, tulikaa chini tukaongea, nikamuelewa, akanielewa. Kama hivyo ndo tukafanya shughuli kama hiyo, kama unavyoona tupo na msanii wetu hapa Nyagomani. Kwa pamoja na Kirui nzima, wakaona sio vibaya sana wajumuike wote kwa pamoja katika jambo hili kubwa.
Yes.
Kwa kikubwa zaidi watakaotutizama wenyewe wasiache kufuatilia hili. Kuna jambo nyuma hapa.
Kuna jambo ukizingatia kuna watu fulani hivi ambao ni wakubwa wakubwa. Wewe ni mwigizaji, Nyagomani, KD Mnyama, Young Rula ni waimbaji, lakini Blaza hapa anakuwa anatokea kwenye shughuli ambazo zinakuwa tofauti tofauti sana za kijanja. Hata tumsikilize naye pia kwa upande wake. Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawa lakini.
Kama kawa.
Yes, kidogo kwa majina tu ujitambulishe mbele ya watazamaji wetu, alafu waangalie kidogo wakuone ndugu yangu.
Eh bwana, mimi naitwa Will Pro aka Mabala, Will Kenas.
Mme wa mtu.
TZ.
Mme wa mtu.
Wame wa watu, mme wa mtu.
Yes, lakini pia kwa mtu ambaye ndio mara kwanza kabisa anaangalia video yetu hii hapa, angetamani kwanza kufahamu ni kitu gani ambacho umekiona kwa mdada hapa.
Ya, ambacho nimeona kwa mdada amenivutia, ni mpenzi wangu wa siku zote kabisa. Yaani ninachokiona hapa ni kama kweli, yani ni kweli tuseme. Hapa Will Pro amefunga ndoa na Zubebi. Zubebi.
Unajisikiaje labda kufunga ndoa na mwigizaji?
Najisikia faraja sana maana huyu sio mtu wangu wa leo au wa kesho au wa jana. Huyu ni mtu wangu wa siku zote, yani natoka naye ya.
Siku zote. Labda ningetamani kufahamu kipindi kile mnakutana kabisa, mtakuwa mna takriban miaka mingapi au miezi mingapi hivi toka mnakutana?
Sasa hivi tulianza toka 2021, sasa hivi ni 2023, mimi na Zubebi. Ya, nimeona nishirikisha hawa vijana Grand Music waje kwenye shughuli yangu. Hii shughuli si pevu, ni shughuli kubwa kabisa. Maana nimetoa vitu vingi sana, nimegharamia kila kitu, maana kuna misosi, kuna nini. Yaani mambo ni mengi, yani vitu vipo pambe.
Mambo ni mengi kabisa.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Yes, tukizingatia sasa kwa uhalisia, huyu mdada pale ni mwigizaji, lakini wewe pia ni mtu fulani hivi ambaye unaweza ukawa unafanya mambo yako ambayo ni kitofauti tofauti kabisa na sanaa. Ni kipi ambacho labda unacho kwenye kujipanga ili uje kumiliki mtu kama na ukizingatia waigizaji ni watu fulani hivi ambao wanakuwa na mambo mengi sana, ukizingatia kwenye mamovie movie, nafikiri unaonaga hata wewe mwenyewe umejipangaje labda?
Ya, kuhusu kujipanga, unajua kila kitu kwanza mfuko. Mfuko umejaa. Hapa duniani hamnaga kitu kikubwa kuliko hela. Kila kitu ni hela. Kwa hiyo japo kwa yeye ni mwigizaji, mimi sio mwigizaji, ila mimi na vitu vingi sana ambavyo nafanyaga na ambavyo huaga naendelea kufanya, tukiachana na uigizaji. Uigizaji na wakati tu kwamba nimeamua kumchukua ndo awe asiwe naigiza vitu vyake. Mimi namruhusu anafanya chochote kile, ila mimi mume wake najua nipoje yani.
Yes, hapo ni kwenye maisha ya kawaida. Ukae sasa kimahusiano zaidi. Waigizaji ni watu fulani hivi ambao ukiwatazama kwenye mamovie wanakuwa wanagusana, mara aende huku arudi huku. Wewe kwa upande wako sasa, wewe kama wewe unajipangaje labda kwenye kushuhudia vitu kama na hivyo kwenye screen za mavideo?
Ya. Yaani kuhusu hapo tu kwamba mambo ya kubusiana nini hapo. Hapo ni shughuli pevu kidogo.
Kipi ambacho labda unacho cha kumkataza kabisa kuhusiana na uigizaji wake? Tumwambie tu kweli, tumchane live.
Mimi kuhusu uigizaji wako mke wangu mimi sijakukataza, ila utakuwa unacheza sehemu ya ndio sehemu ambazo utakuwa unacheza, maana sehemu zingine sio poa. Unaona mke wa mtu na unachezaje na mume mwingine? Hilo sio poa brother.
Wengine wanakuwa na wivu sana ambao ni wa kitofauti. Wengine wanaweza wakawa wanafanya kitu kama ambacho mdada akielekea location wanakuwa wanamsindikiza. Wewe kwa upande wako tutegemee kuona kitu kama na hicho kwenye kumlinda au kuzingatia penzi lenu au vipi?
Sio penzi. Kuzingatia mke wako.
Mke wako sasa.
Maana ni mke wangu tayari.
Yes.
Yaani kuhusiana na kumsindikiza kwenye location hamna, sio. Ila itakuwa kama nimembana.
Itakuwa kama umembana hivi.
Ila cha msingi akienda location awe na kaa kama bibi. Yaani asikae kama mdada fulani kwenye media.
Asikae kama mdada fulani hivi.
Si unajua kuna vitu vingi sana. Huyu hapa ni ashakuwa mke wangu tena.
Yes. Ebane, hii hapa ni King Villa TV, Alobo Vibe, lakini pia kuna Kilimanjaro TV. Mimi naitwa Chance Kivuruge. Tunapiga mastori mawili matatu kabisa na watu fulani hivi ambao unawaona mbele ya kamera zetu. Young Rula yupo upande wangu wa kulia. Acha tuongee naye labda tumsikilize. Young Rula, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa lakini?
Ndio.
Yes, kwa majina unaitwa Young Ruler, lakini kwa siku ya leo umetokea sehemu fulani hivi ambapo ni paki tofauti. Hebu watazame kwanza watazamaji wetu waweze kukuelewa. Yes, Young Ruler, kipi ambacho kinaweza kikawa kimekuleta hapa? Licha ya kuwa nyinyi wote ni timu moja ambayo ni ya Grand Music. Kila mtu ana malengo yake sasa.
Ya ndo kama ulivyoona shughuli ya kaka hapa ametualika. Ya.
Amewaalika kwenye ndoa yake.
Ya.
Ni kaka labda wa aina gani kwa upande wa Young Ruler? Tunaweza tukasema hivi.
Yaani kaka yangu tu, mtu ambaye nimezoeana naye sana. Ya kuna mambo mengi tunayofanya mimi na yeye. Kwa ujumla nani Kirui nzima kuna mengi tunafanya naye, ndio maana unatuona hapa ya.
Yes, lakini pia kwa sasa kunakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye industry wa muziki. Ukizingatia mmetokea sehemu fulani hivi ambapo ni pakitofauti alafu mnapendeza. Kwa watu wengine ambao labda watakuwa wanakutana na video kama na hii, wanaweza wakahisia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Lakini pia kwa kuzingatia kauli za Nyago ni kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho kinakuja. Young Ruler kama Young Ruler sasa anajipangaje kwenye hiyo shughuli labda?
Shughuli ni kubwa, kwa watu wajiandae kuitizama na kuisubiria, maana shemeji yangu yuko pale. Jambo.
Shemeji wanakusabai kwa huku. Young Ruler, kitu ambacho ningetamani kukiongelea zaidi ni kuhusiana na shughuli ambazo mnakuwa mnazifanya mara kwa mara. Sasa hivi kuna vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vinajitokeza vya kitofauti sana. Kitu kama na hichi labda nikifikiria tu vizuri, ikiwa kama ni video au ikiwa kama ni kazi fulani hivi ambayo ni ya kitofauti, kipi ambacho kinaweza kikawa kimewashawishi kiasi kwamba mje kutokea sehemu kama na hizi?
Yaani vitu vingi sana, unajua mwaka jana tulifanya mambo mengi, kwa mwaka huu tuliona tufanye mambo tofauti.
Kipi ambacho unacho cha kushare kabisa na mashabiki wa Grand Music kwa ujumla?
Mimi naweza kawaambia kwamba wasubiri mambo makubwa yanakuja. Tigers, G2 Music, The Star Girl, Grand Music, mambo yanakuja.
Kwa Kirui nzima.
Kwa wasijali, mambo yanakuja. Shemu mambo.
Shemu wanamsabai huku. Ebare, hii hapa ni King Villa TV online, lakini pia kuna Alobo Vibe, kuna Kilimanjaro TV. Tulikuwa tunapiga mastori mawili matatu kabisa na watu fulani hivi ambao unawaona mbele yetu hapa, mbele ya kamera wanatokea kitofauti zaidi. So subscribe, like na kucomment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, muungano wa Ma TV ndio huu hapa sasa.